Kula muda wa katambu. Ndio.
Bwana, na kwa mamlaka niliyopewa naomba mseme Elie Mpanzu.
Naam.
Sasa simseme
Eli, oh, unataka kuona? Haya, twende. Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu
Elie Mpanzu
ni mnyama
ni mnyama. Maneno yako haya lakini.
Ah ah.
ya kwangu, ya kwangu.
Ah ah. Mimi sijaelewa.
Kwa kiaje?
Hujaelewa?
Sijaelewa.
Yaani mchezaji wa SC Vita Club ni mnyama rasmi
Mm.
Ashakula kandarasi.
miaka 3.
Mbona haya mambo kwa yanaenda kasi sana?
Elie Mpanzu. Si mmesema sasa hivi ndo alikuwa anashuka Dar es Salaam na shamaliza na shasaini ndani ya miaka 3.
Sasa kilichopo ni kwamba
Ndio.
Ehe.
Mwamba kesho kutwa kwenye mchezo wa Simba dhidi ya AL ALHIL Tripoli atakuwepo jijini Dar es Salaam na atakuwepo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuangalia mchezo huu akiwa kama mchezaji rasmi wa klabu ya Simba, ambapo ataanza kuitumikia klabu ya Simba rasmi ifikapo dirisha dogo la usajili ambapo litafunguliwa Desemba 15 mpaka Januari 15, na atajiunga na klabu ya Simba.
Tupe sosi, ehe.
Atakuwa anafanya mazoezi na kikosi cha Simba, lakini hatakuwa anacheza kwa sababu ataingizwa kwenye mfumo mwakani mwezi Januari. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mnyama, miaka 3 amekula, lakini pia dili lake ni dola 200,000 ambazo ni sasa milioni 540, lakini pia kwenye issue ya mshahara anachukua dola 10,000 ambazo ni sasa milioni 27 za Kitanzania.
Milioni 27 za kibongo.
Na leo hii saa moja iliyopita yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake rasmi ameweza kuposti picha mbili ambazo zinaonyesha ishara ya goodbye, akiwaaga mashabiki, tena akiwa kwenye jukwaa la mashabiki.
Mm. Eh. Ndio? Halo? Mm. Ameandikaje hapo?
Hajaandika caption yoyote, lakini post ambayo ina likes 890 na ina comments 151 ndani ya saa moja tu.
Ila picha ameposti picha
Kwa hiyo na hizi comments ukiangalia ni mashabiki almost wa Simba asilimia kubwa.
lililopita.
Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mnyama rasmi kwa miaka 3.
Okay.
Yes.
Bwana, sawa sawa, shukrani sana, si muda wetu umemalizika hapa. Naitwa Ibrahim Rajab Ibra JR, ni Bob D, nikinimisha kuda sana sana kudunda dunda na gozi la ng'ombe mbele ya James Shabaya Sheka Nyuki wa Tabora, pia Moshi pia alikuwepo, pia bila kumsahau pia mgeni wetu leo Jacoba, si ndio bwana?
Eh.
Naye tulikuwa naye kwa maridadi mkubwa, mtangazaji wa taifa alikuwepo, funga meza JR alikuwepo, lakini nyuma ya kamera Alinda, Shamiuna, Yasin Salim, Johnsoni, wale wote ambao wanasababisha dude kubwa la Cross Dongo kuifanya.
Mm.